Taarifa hiyo. Rais William Ruto ametia saini sheria ya hali ya hewa ya mwaka 2023. Sheria hiyo itahakikisha kwamba Kenya inafikia viwango vya kimataifa katika kuchunguza hali ya hewa, huku mamlaka husika ikibuniwa ili kushirikiana na serikali ya kaunti pamoja na ya kitaifa. Itahakikisha mamlaka ya kutabiri hali ya hewa inabuniwa ili kutoa ushauri kwa serikali za kaunti na serikali ya kitaifa. Pia mamlaka hiyo itahakikisha vituo vya kutabiri hali ya hewa vinabuniwa ambapo data itakusanywa na utafiti kufanywa ili kusaidia serikali ya kaunti na ya kitaifa. Pia kutakuwa na mafunzo kuhusu hali ya hewa na jinsi gani watu wanafaa kujikinga.
I have the honor to present the Meteorology Bill 2023, a bill sponsored by the Senate Majority Leader, Senator Aaron Cheruiyot, Senator for Kericho County, navigated through the House by the Committee on Land, Natural Environment and Natural Resources. The bill, having been passed by both houses in the same form, is referred to Your Excellency for assent by the Speaker of the House in which the bill originated, being the Senate. The principal object of the bill is to establish a legislative framework for the regulation, coordination and monitoring of meteorological services in the Republic. The bill will enable the Republic to comply with her international obligations in relation to meteorology, particularly the Chicago Convention, which requires states to designate an authority for purposes of regulation of meteorology. This enables the regulation of aeronautical services worldwide. The bill will establish an authority, the Meteorological Services Authority.